Wagi.
Diamond Platnumz, Comment ça va? Ndani ya Mwenzangu.
Je veux bien, je veux bien. Yaani kama ukiambiwa hivyo, by the way, comment ça va? Unaweza, by the way. Sisi tunaye balozi hapa. Vizuri yeye ndio ajibu. Typical speaking, because people want to just understand if someone says comment ça va, which means how are you, right?
Yes.
How you're supposed to respond?
Ça va.
Ça va.
Oh, we're very lazy.
What is ça va bien?
Ça va bien, ça va. We just go, ça va. We are very lazy, you know. We as few words as possible.
Shuleni, comment ça va, mambo yanaendaje? Unajua ça va bien, bien mais iko poa.
It's just like your habari. You're supposed to say that everything is fine. Nzuri, salama, poa, everything is always cool, because people who say, oh, I'm not well today, you just walk away. You don't want to hear that.
Kuna point.
Yeah.
Kuna message.
Okay.
Adam kutoka Mbagala, tutanufaikaje sisi wa hali ya chini? Tutanufaikaje sisi wa hali ya chini?
Kwenye nini?
I don't know.
Inabidi ufafanue hilo swali. Nakumbuka hii ni nchi nyingine ambao na mambo yao pia.
Je. Ehe. Je, unaongelea upande wa art au mziki au dance, kwa sababu ni mojawapo ya maeneo ambayo amesema kuwa wanagusia zaidi,
Yes. Yes. Nakwambia kwamba mziki, sanaa, fashion na kadhalika inaweza ikavuka boda pasipo na mtu kuenda.
wala haihitaji visa.
Hahitaji visa. Unaona?
Au umeuliza Adam kuhusiana na yale walioongelea Ufaransa kama nchi na Mama Samia alipoenda kule mwaka jana, alipotaja vile zile industries tano ambao watakuwa ndo anagusia zaidi kama partners nchi.
Hapo.
Akifafanua nitakwambia. 0742111777 ndo hiyo namba. Alafu kuna mdau anauliza
Labda niulize swali langu kwanza.
Eh?
Niulize swali kwanza.
Haya.
Okay, so let me ask this question. When it comes to, we've experienced what happened with the issue regarding a lot of donor agencies like USAID and the like, and the fact that the funding was recalled like with immediate effect, and it kind of like caught us unawares. Usually these things, they close after a while. You give an advance notice to kind of wrap up a project. And we're talking about Dira 2050, whereby we're also looking towards a certain level of self-reliance and sustainability in our models. How important is that when you are partner with government, partner with companies in order to create that kind of environment whereby we have that level of sustainability and independence?
Well, I think what's really, really important to understand is that as diplomats, we are not running the country, and we are here to build bridges between our country and the country we are posted. So respect and understanding of the country where we are is absolutely key. So Tanzania, you have a Vision 2050, so which is laudable because then we know where they want to head to. In this vision, there are some developments, some intentions of, for instance, bringing energy all around the country, developing a more sustainable, independent economy. This is the choice of the government. We don't have a, I mean, haituhusu. It's their decision. If in those projects they need the support, financial, technical, of France, then we talk. And then we are only too happy to partner because we're also learning a lot when we partner with a country like Tanzania. But we are not here to tell anyone what they should do or to give good points and bad points and telling them, oh, you are right to do this or you're wrong to do that.
Okay.
This is not what diplomatic relation is about.
Kwa hiyo nimeelezea kwamba kuhusiana na Dira 2050 na nimetoa mfano ya taasisi kubwa za msaada kama USAID na kadhalika kutoka ghafla, na sisi tunalenga kujitegemea kwa namna zaidi kuliko tulivyo sasa hivi. Na wao labda wanashirikiana vipi na serikali kama Ufaransa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili tuwe ni watu wa kujitegemea zaidi. Na nimesema hatuko hapa kwa ajili ya kumwambia mtu afanye nini. Serikali yetu haifanyi hivyo. Mambo mkifanya maamuzi, tulishajua Dira 2050 ndio hii hapa, tulishajua mnalenga kwenda wapi. Ni rahisi zaidi kuangalia tunaweza tuko kama mtatuhitaji ku msaada kama ni technical, Na mengineo ili kufikisha hayo malengo, lakini amesema mwenyewe kwa Kiswahili haituhusu. Kama nyinyi ndio mmepanga, sisi hapa kama kuna njia ya kusaidiana pia kujifunza kupitia ubia huu ambao tunafanya ni njia nzuri pia. Yeah.
Yeah, just a limit, sorry, to add to it. This is a global world, so of course we have French companies operating in Tanzania.
Kampuni za Kifaransa ziko hapa.
So it's important for us to understand this business environment. And if for some reasons this business environment becomes hostile to French companies or other companies, but I'm just a French ambassador, so my concern is the French, then of course I will speak to the ministers and say, look, you're making it difficult for our companies to operate, or here's the issue that we have. But it is my direct interest as a French. Same for tourists, for instance, if something makes it more difficult for tourists, then I will just convey the message, look, I have 100,000 tourists and this measure is going to make it difficult for the French tourists to keep coming. But at the end of the day, it's up to you. If you don't want the tourists, if you don't want the French companies, you make your decisions. So what I really, really try not to do is lecture, because I think that the whole continent is fed up with white people lecturing.
Labda ni tafsiri ya mwisho kabisa.
Okay.
Siwezi kuanza kutoa hotuba hapa, mfanye hivi mfanye hivi, kwa sababu nahisi kwamba Afrika nzima imeshachoka kupata watu ambao wana lecture jinsi ya kufanya, jinsi ya kutofanya. Lakini mimi nitalobi tu au nitajaribu kuelezea kwamba jamani, kwa waziri husika, kama ni issue ambayo inahusiana na utalii, kwamba inakuwa ni ngumu kwa watu wangu kuja kwa sababu ya mazingira moja mbili tatu.
Kwa mfano,
Kama kuna watalii 100,000 wanakuja, ni pesa hizo, si ndio?
Nyingi tu.
Kwa hiyo naomba kidogo tuweze kuongea kwenye hili, lakini pia kuhusiana na what was the first example was
Defend the interest of the French companies.
Companies, kama mazingira ya kufanya biashara yakawa si rafiki kwa mwekezaji, lazima mimi nitaiaddress kwamba jamani, kuna changamoto napata, labda ni issue ya kodi, labda ni issue ya nishati, upatikanaji wa nishati na kadhalika, usalama wa watu na raia watu.
Lakini ukaanza tu na TRA.
Ha?
Unaanza na kodi.
Yeah, for instance, yeah, kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano.
Kwa mfano.
Kodi is not just TRA.
Ah, mimi simetaja
Not TRA.
Customs, import,
mfano.
Yes.
stamp duty, TRA.
Si mfano.
Bro.
It was an example.
TRA tuna support sana.
It was an example.
Huyu una nia njema na mimi. Tumeanza vizuri sana, Barbara.
Basi.
Walai, eh?
Basi, basi, basi.
Yes. TRA muhimu sana, chombo muhimu sana.
Basi jamani, basi tuendelee na maswali.
Wameshavuka rekodi nyingi sana, trilioni 2 kwa mwezi.
Samahani bro. Haya, tuendelee.
Fanya mchezo ni
Okay, don't fight, guys.
kama punda.
Good Lord, we are witnessing a fight here live.
All right, All right, let's go to gastronomy.
Oh my God.
Sawa, mambo ya chakula.
You know I don't cook, right?
Eh?
Sipiki.
No, I saw you. You cooked on a video. I saw you.
No, I did chapati. That's not cooking.
What is it?
Sorry?
Because chapati is like a pancake, right?
Crepes. Crepes, yeah, it's like pancake, but the flat ones, thin ones, is crepes, which is very French.
Oh.
But that's the most I can do.
Who was Suzette?
But what you can't see on the video is that my mpishi was right next to me, telling me what to do.
Haiwezekani. Ah,
Ametoboa siri.
So it looked like I was a chef, but honestly, I'm ashamed because as a French, you would expect me to love wine and cook. No, no. But which gives me the opportunity to discover the local cuisine.
Yes.
Swala langu.
Swala langu sasa wewe.